Wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu wa 2018 2019. Na Kagere ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Joseph Mahundi wa Azam pamoja na Omar Mponda wa Kagera Sugar ambao waliingia nao fainali, na katika uchambuzi ambao ulifanywa hapa Dar es Salaam na kamati ya tuzo ya TPL inayotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo katika viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo imekuwa inachezwa kwa msimu huu. Na kwa mwezi huo wa Agasti timu zilicheza michezo miwili isipokuwa Mbao na Singida United ambao zilicheza mechi tatu, wakati Kagera Sugar na Yanga zenyewe zilicheza mechi moja kila mmoja. Katika michezo hiyo miwili ambayo Simba ilicheza, Kagere ambaye anatokea Rwanda au raia wa Rwanda alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kuweza kupata pointi 6 na kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi akifunga mabao matatu, ambapo alifunga goli katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons katika ushindi wa bao 1-0, na mawili alifunga kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kwenye ushindi ambao Simba walishinda kwa mabao 2-0. Kwa upande wa Mahundi naye alitoa mchango mkubwa kwa timu yake ya Azam FC kufanikisha kupata pointi 6 na kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi akifunga mabao mawili, ambapo mchezo wa kwanza alifunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbeya City, na lingine alifunga katika ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ndanda. Kuhusu Mponda, yeye alitoa mchango mkubwa kwa Kagera ambayo ilicheza mechi moja na kushinda mabao 2-1 dhidi ya Mwadui, mabao yote akifunga Mponda. Kwa hivyo basi bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imekuwa na utaratibu wa kuwazawadia wachezaji bora wa kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu kukiwa kuna tuzo mbalimbali ambazo zinahusu ligi hiyo, ambapo basi msimu wa 2017 2018 wenyewe ulikuwa na tuzo 16 ambazo zilitolewa kwa washindi kutoka katika kada mbalimbali. Kagere kwa ushindi wake wa mwezi Agasti atazawadiwa tuzo pamoja na shilingi milioni 1, lakini pia na kisimbusi ama dekoda kutoka Azam TV kwa kuibuka.